Welcome to the Home of Faith podcast by Word Alive Center Tanzania. This is Najma Juma, your host, and today I will be with
Bishop Deo Lubala.
Mambo rafiki, karibu katika podcast ya The Home of Faith. Tena nitakuwa leo na Bishop Deo Lubala na mimi ni Najma Juma, your host. Bishop Deo Lubala, karibu sana.
Asante sana Najma.
Nimefurahi sana tena tunaendelea kuzungumzia hii topic ambayo tulizungumzia katika episode ya kwanza, namna gani kijana anaweza ku overcome tamaa, na tukaangalia je, inawezekana kusubiri mpaka ndoa. Na katika episode hii natamani tuweze kujifunza tena namna gani sasa tumeingia kwenye ndoa, namna gani tunaweza kushinda tamaa, kwa sababu sasa hivi kumekuwa na visa vingi vya ndoa kuvunjika kwa sababu ya kucheat, na kesi za kucheat, statistics zinaonyesha kwamba kwenye ndoa nyingi zaidi ya 90% wanaume ndo wanacheat, afu wanawake ni 30% tu. Sasa nataka kuona kwamba namna gani kama sisi vijana ambao waamini tunaweza kuovercome tamaa tukiwa kwenye ndoa. Kwa hiyo siku ya leo labda tu kukupa background kwa ufupi. Tuko kwenye jamii ambayo tunaona wanaume wameshakubaliana na hili jambo kwamba mwanamume anaweza akachiti tu, ni kitu cha kawaida. Mpaka wanawake wamekubaliana, ambao wameolewa wamekubaliana na hilo swala, lakini wanasema usiniambie, fanye tu huko nje. Kwa hiyo tunaona kwamba yani imeshakuwa, yani wanaume imeshachukulia mpaka wanaume kwamba yani hiyo ni weakness yao, yani ndo walivyo, ndo walivyoumbwa hivyo. Je, ni kweli wanaume wameumbwa hivyo kweli? Yani wao saa zote wanatamaa, hawawezi kujicontrol, yani ndo hivyo, ndo nature yao. Lakini pia katika jamii pia tunaona kwa upande wa wanawake tunaona kwamba kwa sababu ya hii tamaa ya wanaume ambayo inavyoonekana kijamii ni kitu ambacho kimeshindwa, yani ni kitu ambacho ni kikubwa sana kupita wao. Wanawake inabidi wajifiche au wafichwe, wajistiri, wafungiwe. Kwenye tamaduni nyingine tunaona wanawake lazima wajifunike, wabakize macho tu, au yani wafunike kila kitu wasionekane. Na in case ikatokea wameonekana, wanakuwa wameharibu hali ya hewa, au mwanamke akipita tu sehemu tu, yani anakuwa ameharibu atmosphere. Kwa hiyo mimi naona chimbuko kubwa ni namna ya kudili na tamaa ambayo katika episodi ya kwanza umegusia kwa upande fulani, na natamani episode hii tuzungumzie sasa kwa mtu ambaye yuko kwenye ndoa. Unaona? Sasa Bishop, karibu sana, utuelezee kwanza namna gani kijana ambaye anamwamini Mungu anapaswa kuwa au anapaswa kudili na tamaa. Yaani anaishije? Kwa sababu ana viungo vinafanya kazi, anaishi, anaenda kazini, shuleni. Sasa anadili vipi na hii tamaa na ameoa?
Kwanza nashukuru sana Najma kwa kunikaribisha mara nyingine tena.
Karibu sana Bishop.
Kwangu mimi ni jambo zuri kwa sababu napenda kuwasaidia watu na napenda kuzungumza na watu mambo ambayo yanaweza kuleta ufumbuzi juu ya maisha yao. Maelezo mengi uliyoelezea mwanzo yanaonyesha taswira ya kinachoendelea duniani. Okay, sasa of course kuna namna vile ambavyo watu wasiomwamini Mungu wanaendesha maisha yao. Lakini kuna namna ambavyo watu ambao wameweka maisha kwa Yesu Kristo na kumkubali kama Bwana Mwokozi wa maisha wanatakiwa waendeshe maisha yao. Lakini pia ni ukweli hata watu wengine ndani ya Kristo bado wanatoka nje ya ndoa. Nafikiri tukiangalia hapo, kwa sababu huku duniani ni normal life.
Ni kawaida. Yes.
Naona, na kama ukiwa unaishi kidogo tofauti na njia hiyo hata watu wanashangaa umewezaje.
Yeah.
Naona? Lakini huku ukiishi kinyume na neno la Mungu watu wanashangaa. Na ndicho ambacho nafikiri naweza nikakizungumzia zaidi. Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ile ya 12, ukisoma mstari wa kwanza afu kaja wa pili, ule wa pili unasema kwamba mfanywe upya katika nia za roho zenu ili muweze kujua kwa uhakika ni nini iliyo mapenzi ya Mungu.
Yes.
So katika ile episode nyingine tuliyofanya nilikwambia kwamba kuna jambo la muhimu sana katika maisha ya mwanadamu ambalo anatakiwa kulifanya.
Na yani kama ni jambo moja la maana mtu mwanadamu aina yote, kwanza ni kuokoka, kuyaweka maisha yake katika Yesu Kristo.
Kuokoka. Mhm.
Bwana Yesu asema mtu hana budi kuzaliwa. Neno hana budi maana yake ni lazima. Kuzaliwa mara pili ni lazima. Kama utakuwa na mahusiano na Mungu ni lazima. Kama utaspend eternity na Mungu ni lazima. Kwa hiyo kuzaliwa mara pili sio option, ni lazima. Vinginevyo mambo ya Mungu hayata make sense kwako. Sasa mtu huyu aliyezaliwa mara pili, kama kuna jambo moja muhimu la mtu aliyezaliwa mara pili, ndipo kufanywa upya katika nia ya roho yake. Yaani manake mfumo wake wa kufikiria unatakiwa ugeuzwe.
Mhm.
Unaona? Kwa sababu hilo andiko nililosema hapo mwanzo inasema msifuate namna dunia hii.
Mhm.
Kuna namna ambayo dunia hii inaendesha maisha yao na mambo yao, lakini ukiokoka kuna namna mpya mtu anatakiwa afanye.
Mhm. Mhm.
Usipofanywa upya katika nia ya roho yako au kubadilishwa mfumo wako wa kufikiria sambamba na kilichofanyika ndani ya maisha yako kama umezaliwa mara pili, kuyaishi maisha ya kumcha Mungu haitawezekana. Kwa sababu kutakuwa na vitu vinashindana kati ya mwili na ile roho iliyozaliwa mara pili.
Ndio.
Kwa hiyo utakuta kwamba kila saa unaingizwa katika mazingira ya utumwa, unalazimishwa kufanya maamuzi ambayo si chaguo lako. Unaona, kwa sababu mfumo wa kufikiria unapingana na kilichofanyika ndani ya maisha yako. Kwa hiyo mambo yanayotokea kwamba kwa mtu, tulizungumza juu ya kijana ile episode nyingine, kijana ambaye yuko single, tukasema ana uwezo kusubiri.
Mhm. Ndio. Mhm.
Of course tulizungumza kwa mapana na tukathibitisha kama ameweka maisha yake kwa Yesu Kristo anaweza akasubiri.
Anaweza. Mm. Na analishwa chakula sahihi,
Exactly. Kwa hiyo tulizungumza sana kwa sehemu, kwa wale ambao tufuatilia labda watafuatilia tulizungumza.
wataangalia.
Lakini sasa tunaangalia huyu kijana ameokoka sasa.
Mhm.
Na no, ameoa.
Mhm.
Yaani kijana wa kike ameoa na au kijana wa kike ameolewa, wamo ndani ya ndoa.
Mhm. Ndio. Mm.
Sasa tunaangalia, je, ukishaingia kwenye ndoa ndio solution?
The solution.
Sasa ndio nataka nikwambie hapo uweze kuelewa.
Mm.
Unajua kama tatizo ulilokuwa nalo tangu kabla hujaoa ilikuwa ni ile tamaa inakusumbua, usizani kwamba ile tamaa utaidhibiti kwa kuoa.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Ijapokuwa maandiko yanasema ni heri kuoa kuliko kuwaka tamaa.
Mhm.
Unaona?
Ndio.
Sasa haina maana kwamba unawaka tamaa ukishaoa tamaa haitakuwepo.
Haitawaka tena.
Hapana. Hii swala la tamaa ni swala binafsi ambalo unatakiwa udili nalo. Na mara nyingi sana watu wanatoka nje ya ndoa labda kwa sababu ya conflict ndani ya nyumba zao, unaona?
Mm.
Lakini pia kwa sababu ya uelewa wa neno la Mungu. Kwa sababu unaweza mkawa mwelewani mke na mume ndani ya nyumba, lakini kama wewe una ile roho ya kumcha Mungu, haikupelekei kufanya maamuzi ya kijinga kwenda nje.
Mm. Mm.
Unaona? Kwa sababu maisha ya mahusiano ya mtu na Mungu ni binafsi. Kwa hiyo hata kama kuna mtu anaenenda vyovyote vile alivyo, wewe utatunza uaminifu wako kwa Mungu. Sasa vitu hivi kama nilivyosema inahitaji uelewa wa neno la Mungu, kwa sababu maisha ya Kikristo ni maisha ambayo huwezi ukaishi mechanically. Yanahitaji knowledge ya neno la Mungu.
Yes.
Na hii knowledge ndio inakusaidia kuweza kuenenda, kutenda na kunena kama muamini.
Mhm.
Nje ya hapo utaweza. Ukisema tu mimi unajua nimezaliwa mara pili, nimeokoka, afu nimeoa, hautaweza. Kwa sababu tunazungukwa na ulimwengu ambao unataka kutusqueeze na kutupa mwelekeo ambao unapingana na neno la Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo labda niseme kwa hapo tu, ili kama kuna swali lingine nitajibu kwa upana zaidi.
Yeah. Kwa kitu ambacho umekielezea uelewa wa neno la Mungu, najaribu kuangalia namna gani, ni kitu gani kinakuwa kimetokea mpaka inamaanisha watu wote ambao wamepitia hii experience ya wameokoka, wameoa, I mean, wameoa, wameolewa, afu hichi kitu kimetokea kwenye familia yake au amechiti kwa mke wake au amemchiti mume wake. Inamaanisha hao watu hawana uelewa wa neno la Mungu. Unaweza kuta huyu mtu amekuwa katika wokovu kwa muda mrefu. Wengine ni wachungaji au wengine ni watu ambao wamewafundisha watu kadhaa katika imani. Lakini kitu kama hichi unakuta wanafanya, labda wengine ni mara moja tu imetokea. Huwa yani hii ni kawaida au ni
Kwanza sio kawaida, yani sio kawaida, inatokea, lakini hatuiti kawaida kwa sababu imetokea.
mm.
Ni jambo ambalo linatakiwa liangaliwe kwamba kwa nini imetokea, kwa sababu haipaswi kuwa kawaida katika maisha ya muamini.
Mhm.
Nikwambie kitu kimoja, watu wengi Wanaweza kuwa akatoka nje ndoa. Unaona? Labda kwa sababu ni tabia aliyokuwa nayo kabla hajaokoka, au ni tabia ambayo ameiendekeza kwa kuruhusu fikra zake kutawaliwa, kama tulivyokuwa tunazungumza katika episode iliyopita kwamba adui ana mikakati, na mikakati yake ni kupaveti mfumo wa kufikiria mtu ili uweze kupingana na kweli neno la Mungu.
Mm. Mhm. Ndio.
Kwa hiyo anaingiza, ndio maana kuna a lot of seductive material, pornography industry ni industry ambayo inatengeneza pesa nyingi sana kwa ajili ya kupotosha ufahamu wa watu na kuzalisha tamaa. Unaona? Sasa unakuta huyu ambaye labda anaamua kwenda nje ya ndoa, labda kuna mambo ambayo ameyaona anataka kuya practice.
Mhm.
Unaona? Na inawezekana hawezi kuya practice kwa mke wake.
Mhm.
Kwa hiyo anatafuta sehemu nyingine ya kwenda ku practice. Lakini inatokana kwa sababu mfumo wake wa kufikiria umekuwa perverted, umeingiziwa fikra potofu.
Mbadilisha. Mhm.
Unaona? Na kwa hiyo zinamlead kufanya kitu ambacho kinapingana na imani alionayo. Na sasa haijalishi mtu anaweza kuwa ni mchungaji. Unaona? Kwa sababu mchungaji sio askofu, nani, padri, yoyote yule ambaye anasema anamcha Mungu, hashindi dhambi kwa sababu ile nafasi alionayo.
Mhm.
Hapana. Anashinda dhambi kama muamini mwenye nidhamu ya kujifunza neno la Mungu. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo akizembea katika swala la kujifunza neno la Mungu na kulishika neno la Mungu, haijalishi cheo alichonacho, ataingia kwenye shida.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ndio maana mtu anatakiwa kufahamu. Kwa mfano katika kitabu cha Wakolosai ile sura ya Wakolosai wa kwanza sura ya 4 inasema maneno haya. Inasema ukisoma kuanzia mstari wa pili, inasema hivi: kwa kuwa mnajua ni maagizo gani tuliyowapa kwa Bwana Yesu. Paulo anasema kuna maagizo fulani waliowapa wanafunzi, yani watu waliomwamini Yesu Kristo. Yale maagizo waliowapa yalikuwa yanalenga kuwaonyesha namna ya kuenenda, namna ya kutenda, namna ya kunena, namna ya kuishi maisha kama watu walioamini.
Mhm.
Kwa hiyo anazungumzia, anasema kwa kuwa mnajua, angalia neno, nataka kutuza neno mnajua.
Mhm.
Anasema maana haya ndio mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Unaona?
Mhm.
Anasema kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Neno kutakaswa manake ni neno kuwa set apart.
Mhm.
Unatengwa ili uweze kuepukana na.
Mhm.
Unaona? Kwa hiyo kuna mambo alikuwa amefundishwa yakawapa knowledge, wakajua yale mambo ndio yawasaidie sasa kuweza kuepukana na, unaelewa ninachozungumza, na uasherati.
Usherati, yeah.
Sasa kuna namna unatakiwa kuepukana na uasherati.
Mhm.
Huwezi kuepukana na uasherati kama huna hiyo knowledge. Unaona?
Mhm.
Hiyo knowledge ndio inakusaidia kuweza kuepuka uasherati. Mstari unaofuata, mstari wa 4 unasema hivi: kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Unaona?
Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu lazima uwe na knowledge. Ile knowledge ulionayo ndio ina shape mfumo wako wa kufikiria.
Na hii knowledge, Bishop, unazungumzia in general knowledge ya neno la Mungu au specifically knowledge neno la Mungu linasemaje kuhusiana na tamaa?
Kwa kuna mambo mengi, ndio maana nakwambia, yani ndio kuna mambo mengi. Sasa tatizo ni kwamba hatuwezi kusoma scripture zote zinazozungumzia hapa kwa sababu ya muda.
Of course. Mm.
Lakini kimsingi mtu anapozaliwa mara ya pili, kama nilivyosema, kinachofuata anatakiwa afanywe upya katika mfumo wake wa kufikiria. Unaona? Na hii itakusaidia kwa sababu unapofanywa upya, maana yake mfumo wako unaanza kulingana sambamba na kilichofanyika ndani. Kwa sababu mtu ni roho.
Mhm.
Ana nafsi, anakaa kwenye mwili. Anapozaliwa mara ya pili ni ile roho yake ndio inakuwa imefanywa upya. Biblia inasema tulikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu, lakini tulifanywa hai pamoja na Kristo.
Mhm.
Kwa hiyo tulifanywa hai, huyu mtu akawa hai katika roho. Mwili ni ule ule. Unaona? Na nafsi yake sasa inahitaji iingiziwe taarifa mpya. Unaona? Hizi taarifa mpya ndio zinasaidia yeye hata uwezo wa kuexercise imani inakuwa rahisi, kwa sababu anakuwa amefanywa upya.
Yeah. Mm.
Maana yake asipofanywa upya, roho yake inakuwa iko radhi kwa ajili ya kumpendeza Mungu, lakini mwili unamdrag katika maisha ambayo sio yenyewe. Kwa hiyo kunakuwa na constant conflict kati ya matakwa ya roho yake na mwili.
Mhm. Yeah.
Unaona? Na ndio maana lazima afanywe upya ili msaidie.
Mhm. Yeah.
Sasa haijalishi mtu ni nani, hata ni askofu, ni mchungaji, ni nabii, ni mitume, nani, asiporuhusu mfumo wake wa kufikiria ufanywe upya, akaendekeza, maana yake adui atatumia mfumo potofu kuingiza mambo yake.
Yeah. Mm.
Unaona? Na sasa kwa sababu ya mambo ya media exposure na seductive material ambazo ziko kila sehemu.
Mhm.
Unaona?
Kwenye movie, magazeti, nini, picture, mambo mbalimbali. Kila siku tunakuwa bombarded na vitu ambavyo vinataka tufikirie kinyume na neno la Mungu. Na ile ndio inaingiza sasa watu wasio na nidhamu wanaruhusu haya mambo. Mtu utashangaa mtu ameokoka anaangalia kitu fulani afu anatabasamu anacheka, asijue kwamba ni zaidi ya ile happiness anayoiangalia kwa kucheka kama as if ni funny. Asijue kwamba waliotengeneza ile wako wana assignment.
Ni effect.
Lengo ni kutaka ku capture mind na kuingiza katika utumwa ili wakute kama wanaishi na kutembea katika mazingira tofauti. Kwa hiyo ndio maana maandiko haya yanapozungumza hivi, maana yake ni ile hali yako ya binafsi ya kuwa na ushirika na Mungu wa mara kwa mara kwa njia ya maombi, kwa njia ya kusoma neno la Mungu na kwa njia ya kufellowship na wapendwa na watu wa Mungu, inakujengea mazingira ya wewe kuweza kujua, inakupa culture ya mtu ambaye anamcha Mungu. Unaona? Kwa hiyo ndio haya sasa uko unapata knowledge, una uwezo kuuweza mwili. Unaona? Kwa sababu mwili wenyewe una sauti, una kelele, una demands zake. Unaona? Lakini unatakiwa uingize katika nidhamu kupitia neno la Mungu ambalo umejifunza. Usipofanya namna hiyo utajikuta kila wakati unaenda kule ambako roho yako haipendi.
Kwa hiyo Bishop, unamaanisha kwamba mtu ambaye amefanywa upya anaweza akaletewa labda mwanamke akatokea akamseduce na akaweza kuovercome hiyo situation kwa namna yoyote.
Oh yeah, definitely. Sikia nikwambie, kwa sababu hamna mtu anaingia kwenye tendo la ndoa labda kama amebakwa, unaona? Au yani sijui ameshikiliwa akalazimishwa kufanya kitu fulani. Na unajua kama kwa mwanaume kama hayuko willing na akashikiliwa kabisa namna hii, inakuwa ngumu sana. Mwanamke anaweza kuwa hayuko willing na akashikiliwa kwa nguvu, mwanaume akapenetrate akafanya tendo la ndoa. Unaona? Lakini mwanaume ni kuna coordination ya fikra zake, mfumo wake na nini mpaka kufikia katika level hiyo. Kwa hiyo ndio maana tendo kama hilo sio la ghafla, ni mchakato. Kwa hiyo kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili anaweza kuliona from a distance, akaona kuanzia mbali. Kwa hiyo kama anaamua kutenda, atakuwa ameamua kutenda kwa sababu ameviolate kweli anayoijua. Lakini vinginevyo anaweza akaliepuka kwa sababu taarifa ya kule anakoelekea itakuwa anayo kabla. Unaona? Kwa hiyo ndio maana ni vizuri sana huyu mtu kufundishwa neno la Mungu. Unapojifunza neno la Mungu linakutengenezea mazingira yenye nguvu ya kuweza kupinga. Unaona? Kwa sababu wewe huna yani anapokuja mtu kutaka kuseduce, yes anakuja na assignment yake.
Yeah.
Anajua anachokifanya. Huwezi kumzuia, lakini wewe umejipanga namna gani? Sasa ile hali ya wewe uliofanya kama maandalizi ndio itategemea unawezaje kuweza kulishinda hilo swala. Unaona? Kwa sababu ikitokea kwa mfano sasa mvulana na mwanaume amefungiwa kwenye chumba kimoja. Unaona? Mko wawili. Na kimsingi hakuna range kubwa sana kati ya open sex. Kama if you're not careful you end up in trouble. Unaona? Lakini sasa kwa sababu ya yale maamuzi ulionayo na ukweli uliojifunza ambao una tabia kumeditate na kufanyia kazi na kuheshimu, utakusaidia. Unaona? Si kwamba wewe huwezi kushiriki tendo, lakini unachagua kuto kushiriki tendo hilo kwa sababu ni kinyume na maadili au na imani ulionao katika Kristo. Sasa ni lazima uwe na knowledge, na ndio maana maandiko yanazungumza, anasema hivi, inasema kwamba hivi kila mmoja wenu ajue, unaona, kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Ni swala la kila mmoja. Unaona? Lakini inahitaji preparation, kwa sababu wakati unakutana na tukio inatakiwa umefanya maandalizi. Kabla ya kukutana na tukio, maandalizi yamefanyika. Tukio likitokea uweze ku exercise kile ambacho umejifunza kabla ya tukio.
Yes. Na hapo Bishop, kwenye huo mstari katika utakatifu na heshima, heshima inamaanisha heshima mbele za watu, mbele za Mungu.
Kwa hii ni unajua utakatifu ni quality za kimungu.
Heshima ndio.
Unaona? Na heshima unaipresent ni kwa Mungu. Kwa hiyo unapoamua kutembea katika kweli unaoisimamia neno la Mungu, maana yake unamuonyesha unamrespect Mungu. Unaona? Kwa hiyo unaonyesha heshima kwa Mungu. Na kumbuka uliniambia kuna kitu kimoja ambacho sema pia wengine wanajaribu yani kuwasaidia wanawake wavae si nguo, si nini namna gani.
Yes, hiyo ni kitu ambacho pia nimekiobserve wanawake jamii mbalimbali tunaweza kuona.
Yaani katika jitihada ya kutaka kuepuka mambo ya uasherati na uzinzi.
Yeah. Yes, yani ili wanaume ninaona kama wamefanya ili kujilinda na hiyo tamaa labda ya kuwataka wanawake au kuwa distracted na mwanamke. Wanawake wamekuwa wamebanwa kwenye kona fulani ambao wanatakiwa wajistiri. Yani sio kwamba ni kitu vibaya mwanamke kujistiri, ni kitu kizuri. Ila kuna ile concept kwamba mwanamke hataki kuonekana hata miguu yake. Miguu ni ya kutembelea, yani mikono isionekane, uso, yani nywele zisionekane. Wengi wamekuwa wameiweka kwenye hiyo concept ya kwamba mwanamke anaweza akamsababishia distraction, au hata mwanamke akipita unaweza ukashangaa watu wengi mtaani wanaongea, barabarani watu wanaongea, mwanamke tu kapita watu wanaongea. Yani mwanamke amekuwa kama vile ni distraction. Lakini pia tunaona hata mwanamke mwili wa mwanamke unatumika pia kama chambu, yani ili uuze sana au ili upate matangazo, ili au akaunti yako iwe na followers wengi, watu wanatumia mwili wa mwanamke kuleta watu. Yani kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nataka kukizungumzia, ninaona hii fear pia inakuweko kwa wanawake ambao hata kama hawajihusishi labda na jamii ambazo wanatakiwa kuziba uso, sijui nywele, kuna fear fulani ambayo iko katika jamii, hata watu waliokoka, kuna fear fulani ambayo mtu anakuwa kama anaogopa kuongea sana, anaogopa sehemu labda wamekaa wanaume, anaogopa kupita, wanaweza wakaniangalia, au yani unawalinda, ni kama unawasaidia wanaume. Yani kuna hiyo, na kuna baadhi ya makanisa wanafundisha kwamba yani unakujaje kanisani hivyo una nguo fupi au umevaa nguo hivi, unasababisha watu watende dhambi. Unaona? Kwa hiyo
Unajua tatizo ni kwamba kuna tamaduni, kuna mambo mengine misingi yake ni ya kitamaduni, mengine ni ya kiimani, mengine ni ya kijamii tu.
ndio.
Unaona, mengine ni maamuzi binafsi, lakini kimsingi dhambi ni kitu cha kiroho. Unatakiwa ufahamu kitu kama hicho. Dhambi ni kitu cha kiroho na hakuna mazingira ya kimwili yanayoweza kuzuia dhambi.
Cha kiroho.
Unaona? Sana sana unaweza kuzuia watu wasikuone ukiona wakati unaitenda, lakini sio kama inakusaidia kushinda, sio kweli. Unaona? Sasa nikisema hivyo sina maana kwamba kweli kuna namna ya watu kujistiri vizuri. Yaani mtu anavaa mavazi ya heshima, ya mtu mwenye busara, mtu ambaye anaijali si nafsi yake tu lakini jamii inayomzunguka.
Yeah.
Kuna namna nzuri ya kuweza kubehave, na hiyo ni jambo la maana.
Yeah.
Lakini inapochukuliwa hiyo kama ndio njia ya kusaidia watu kuepusha na majaribu, bado unakuwa hujasolve tatizo.
Yeah.
Kwa nini? Kwa sababu dhambi ni swala la kiroho na shetani ni roho, muone kwa macho. Operation nyingi anazozifanya anazifanya nyuma ya pazia. Na utakuta watu wengi, kwa mfano unazungumzia kwamba wanaume labda wanakuwa wanamuongea binti anapita wanamzungumzia. Sasa hiyo ni mfumo ule ambao umekuwa perverted, ni fikra ambazo zimeshapotoshwa. Kwa hiyo hazioni tofauti isipokuwa tamaa yao ndio inawaelekeza katika maongezi yote. Unaona? Na wengine watapenda kuangalia labda makalio ya mwanamke. Unaona? Yaani kuna vitu ambavyo ni perverted mindset. Ni mfumo wa kufikiria umepotoka. Kwa hiyo ndio unachangia. Lakini ikija katika masuala ya kiimani kama Kristo, hatuishindi dhambi kwa hiyo mikakati ya kibinadamu. Haiwezekani. Kwa mfano katika kitabu cha Wakolosai, kama Biblia yako ina Wakolosai sura ile ya pili, nafikiri mstari wa 23. Kama unaweza kusoma inasemaje?
Inasema kwa kweli amri kama hizo huonekana kama zina hekima katika namna za ibada walizojitungia wenyewe na unyenyekevu wa uongo na kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu katika kuzuia tamaa za mwili.
Unaona? Jitihada yoyote ile ambayo unaifanya kudili na mambo ya kiroho kwa kudhibiti kimwili, utachoka tu.
Wow.
Unaona? Huwezi ukamdhibiti shetani kimwili. Yeye ni roho. Unaona? Na ndio maana utakuta kuna watu wanavaa nguo mpaka zingine wanazikanyaga huko chini, lakini shangaa ana ujauzito. Unaona? Yaani kwanza mwingine anavaa hizo nguo na anajificha kabisa hivi, lakini anakwenda mahali kwenda kufanya tendo ovu.
Yeah.
Unaona? Yaani hauwezi kushinda dhambi kwa sababu hiyo. Kwa sababu dhambi ni swala la kiroho na aliyelishinda ni Yesu Kristo pale msalabani. Ili sasa anayemwamini Yesu Kristo apate msaada wa kuweza kushinda dhambi.
Sasa ukishaingia katika Kristo ndio unatakiwa ujifunze maadili ya Kikristo ambayo yanakuongoza kuweza kuishi maisha yenye star na maisha ambayo yana heshima, si tu kwa Mungu lakini pia kwa wanadamu. Unaona? Kwa hiyo ni swala fulani ambalo linatakiwa litatuliwe kutokea ndani. Unajua, ukimchukua nguruwe, nguruwe ni mnyama mmoja wa ajabu sana. Anapenda matope, anapenda uchafu. Yaani ndio tabia yake. Lakini mchukue hiyo nguruwe umuoshe, yani mpige shower vizuri, brush na fanya kila kitu nini, mpake na mafuta, umpige na perfume, kama ni wa kiume mvalishe na bow tie. Yani anaonekana tofauti kabisa. Ukimwachia tu anarudi matopeni. Unaona? Kwa nini? Kwa sababu ndio tabia yake. Uchafu yeye ndio kitu kinachomvutia. Yaani uchafu ndio. Kwa hiyo anachohitaji, kama unataka labda kama umfanyie heart surgery, umuongezee hapo labda ka moyo ka kondoo. Ukiingiza moyo wa kondoo utashangaa. Kwa sababu kondoo yeye atakwenda tu kula majani hapo, unaona? Lakini the fact is dhambi huwezi ukaishinda kwa jitihada na nguvu za kimwili. Unaweza ukatengeneza mafundisho lakini hana nguvu kabisa ya kudhibiti mwili na tamaa zake.
Yes. Yes. Thank you so much, Bishop. Yaani mstari umenifunga macho sana. Na ninaamini kuna mtu ambaye labda ananisikiliza, anatusikiliza sasa hivi, anatamani kuishinda dhambi. Na naamini kwamba kama ulivyosema, kitu cha kwanza kabisa huyu mtu inabidi ampe Yesu maisha yake.
Yes.
Na natamani Bishop ungeweza kumshauri huyu mtu namna gani anaweza kushinda dhambi, lakini pia ukaweza kumwombea.
Well, naweza nikafanya namna hiyo kwa sababu ni jambo ninalopenda kumsaidia mtu.
Yes. Yeah.
Labda niseme na wewe ambaye unanisikiliza, unanifuatilia, nikwambie kitu kimoja. Jitihada yoyote ya kushinda dhambi kwa nguvu zako utaweza. Lakini ukiamua kuyaweka maisha yako kwa Yesu Kristo, hapo ndipo mahali pa kuanzia. Then ukaamua kujifunza neno la Mungu, hapo ndipo mahali pa kuhakikisha ushindi, patakupa ushuhuda kwamba kuna maisha ambayo unaweza kuyaishi tofauti na vile ulikuwa unafikiria. Labda mimi nikuombee ninapokuachana wewe. Baba, katika jina la Yesu ninaomba msaidie msikilizaji wangu huyu, mpe kujua liko tumaini katika Kristo. Sema maneno haya: Bwana Yesu, ninakubali mimi ni mwenye dhambi na pasipo wewe mimi siwezi kushinda dhambi. Na kualika ndani ya maisha yangu, unisaidie kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, niishi maisha ya ushindi. Asante Yesu. Sala hii ni nyepesi, fupi na ni rahisi sana, lakini kama uifanya kutoka ndani ya moyo wako itakupa mwanzo ambao kutegemea kama unaweza kufanyika ndani ya maisha ya mwanadamu. Karibu sana.
Asante sana Bishop. Asante kwa kutufuatilia. Tafadhali endelea kutufuatilia katika podcast yetu hii ya The Home of Faith. Tutaendelea kuposti na kuposti vitu vizuri, endelea kusubscribe na tafadhali usiache kushare huu ujumbe na marafiki zako. Hichi ni kitu cha muhimu sana na utakuwa unamsaidia mtu fulani. Thank you so much and see you next time.